Wenyu tena BALEY BOUY, na round hii nimekam na tunataka kufanya mapranko, lakini si vile mapranko sana, ni tunataka kufanya wrong number, ile design tunapigia msee, we just pick any number then tunampigia na tunamprank. So the coming video ni ile our first session and it's just testing. I hope you like it and share it. Let's go. So wacha tunitafute namba. I'm just guessing a number 07. Yes, wacha nipigie huu nione chenye anasema. Acha tuone kama ataingiza box yetu ama ataingia. Inaingia. Continue subscribing.
Yo.
Hello.
Yeah?
Mambo?
Hello?
Mambo?
Hello.
Hello, mambo?
Poa sana.
Naongea na Esther?
Eh.
Unaongea na Esther?
Hmm?
Nauliza,
Eh, nakusikia vizuri sana.
nakuuliza, naongea na Esther, natafuta Esther.
Esther nani?
Esther, nimepewa tu jina Esther.
Umepiga wrong number.
Si wrong number, kuna hata kama si Esther. By the way, naongea na nani?
Ah, mimi naitwa Fancy.
Unaitwa?
Naitwa Fancy eh.
Okay, sasa juu nilikuwa natafuta Esther.
Ni wrong number kweli, pole.
Si wrong number, si unyamaze nikwambie.
Eh, niambie basi.
Sasa kuna biz fulani ilikuwa imetokelezea hivi. Na nilikuwa nimepewa namba ya Esther nimpigie simu nimwambie venye kutaenda.
Aha.
So juu hii namba ndio nilikuwa nimepewa,
Oh. Eh.
maybe unaweza kupea hiyo biz ili ufanye on behalf ya Esther, uplay part yenye Esther angeplay.
Ni kama amekosea namba moja hata.
Nimepewa hii namba tu, si namba yake inaisha na 32.
Mimi simjui Esther hata.
So iko hivi,
Hmm?
kuna mzungu fulani ametoka Coast, alikuwa anatoka Zanzibar,
Aha.
alikuwa anatafuta mtu wa kuspend na yeye the coming weekend.
Aha.
So kulikuwa na watu wamekuwa shortlisted na tukachagua dem anaitwa Esther na akatupea kwamba hii ndio namba yake.
Aha.
Tukamwambia tutampigia, tukamwambia tutampigia
Umepotea kwa network. Aha.
na ndio hiyo. So after kuongea na huyo jamaa akatuambia tumpigie tumfanye hook up na Esther.
Eh.
Ni mzungu anatoka Zanzibar na ametaka mspend na yeye this weekend, the coming weekend.
Aha.
Sijui uko wapi?
Eh?
Saizi uko wapi?
Mimi niko Narok.
Uko Narok.
Eh.
Unaweza fika Mombasa tukikutumia fare?
Namba ya nani?
Sina kuuliza,
Eh.
nataka kukufanya hook up na wewe na huyo mzungu. Alafu so
Bana umepotea kwa network kidogo.
oh, nakwambia hivi,
Eh.
tunataka kukufanyia hook up na huyo Mwarabu huyo ili ukapate kuspend na yeye weekend, unaona?
Aha. Mimi.
Hii weekend unaweza spend na Mombasa, unaweza fika Mombasa?
Ah,
Huwezi fika na ushaifika Mombasa?
mimi. Sijawahi.
Hujawahi. Sasa umepewa nafasi ufike na Mombasa na unalipiwa hadi fare na chakula.
Nimekuambia labda ni wrong number. Umekosea kweli moja.
Sidhani kama ni wrong number.
Mm.
Hutaki kupata chance ya kupanda ndege, unatumiwa ndege huko Narok.
Kuenda wapi? Arabi.
Mtaspend hiyo weekend Mombasa.
Uh-huh.
Juu yeye anakuja Mombasa kesho jioni. So ameniambia nikifanya hookup ni make sure umefika by Saturday asubuhi.
Anataka mtu
Anataka mwanamke wa kuspend naye weekend.
wa kwenda kwa kazi.
Si wakazi wa kujiburudisha tu na yeye.
Ya kufanya nini?
Wa kuburudika tu na yeye.
Eh, Jesus Christ.
Sasa tulikuwa tunataka kupata namba yako ya M-Pesa na kufuata details zako zote ili tukapate kukutumia pesa ili Jumamosi asubuhi ukapate kuwa Mombasa.
Kuna kama sitaki kuenda.
Mbona hutaki wewe?
Mimi sitaki. Niko sawa mahali niko.
Kwani uko na mtu?
Mimi.
Eh,
Eh.
hautaki mzungu? Unajua wazungu kupata ni shida. Na huyu ni mzungu amejitolea anakutaka.
Ananitakake na anijui.
Hmm?
Ananitakake na anijui.
Sasa mama, tutumie namba yako tukutumie pesa yenye utatumia ufike nayo Mombasa, sawa?
Eh, siwezi.
Nataka fare ni kama pesa ngapi hivi?
Tafuta mtu mwingine, tafuta mtu mwingine.
Wewe hutaki?
Eh, mimi sitaki. Niko sawa mahali niko.
Oh, ni sawa basi, kama hautaki bahati ni sawa.
Sitaki kuenda.
Ah, jioni njema.
Eh, pia nawe.
Haya.